Ndugu wafugaji wa Saore Company Limited, wafugaji wapya, wafugaji wa zamani na wafugaji ambao bado tu wanaendelea kuchangamkia fursa. Mwaka 2021, mwaka 2021 tunakuwa na operation kuu mbili. Operation ya kwanza ni operation kutatua kero za wafugaji. Katika operation ya kutatua kero za wafugaji ni kwamba tumeshaanza ziara ya kuanza kuzungukia wafugaji ndani ya Tanzania bara, lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ziara ya kwanza nimewaambia watu wa Burundi wapeleke bidhaa zao kwa wakala wetu wa Burundi. Wapeleke pale Muramvya bidhaa zao zipimwe kwa kilo, alafu yule wakala wao tutawasiliana naye sisi, tutamlipa yeye hela, alafu yeye atawalipa wale wafugaji. Kwa wafugaji wote ambao wamefuga na mtu anaitwa Cooperative Kenule Milango Iwaku wa Burundi, kuna mfugaji ambaye anaitwa Ismaili ambaye yuko Muyinga. Tunashauri awasiliane na yule Daudi wa Bujumbura, alafu bidhaa zote zikusanyike kwa Daudi wa Bujumbura ili awe na daftari, akusanye bidhaa zote, arekodi kwenye daftari. Kama ni mtu wa Muyinga amepata kilo 500, tujue amepata kilo 500, lakini mkojo ameleta dumu ngapi? Mkojo ukusanyike pale, sisi tutaenda kupima. Lakini kwa sungura ambazo zinapimwa kwa kilo, tunaomba zipelekwe pale. Kama kuna mfugaji yote ambaye amefuga na Cooperative Kenule Milango, ambao chini ya Cooperative Kenule Milango, akusanye bidhaa zake za sungura pale kwa yule Cooperative Kenule Milango ili apime kilo, tujue amevuna kilo ngapi, tuweze kumtumia pesa aweze kuwalipa wafugaji. Hilo ni jambo la Burundi. Swala jingine, kuna watu ambao wako Zanzibar. Zanzibar sasa hivi tunaenda kuweka kituo cha kukusanya bidhaa ili iwe ni rahisi watu wa Zanzibar kupata bidhaa, kwa sababu tumekuwa tuna changamoto, mara unataka kwenda Zanzibar, mara meli iko service, mara inakuwa hivi, mara kibali kimechelewa kutoka, kwa sababu tunavyoenda Zanzibar pia hakina tofauti na tunavyoenda Burundi, tunatumia export permit. Tunavyoenda Zanzibar ni kama tunaenda nje ya nchi, kwa hiyo tunatumia kibali cha kuexport. Kwa hiyo naweza kikachelewa kibali au tukifanyaje tukachelewa kwenda kule Zanzibar. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuweka kituo. Hicho kituo ni kwamba itakuwa ni shamba darasa ambapo mtu akitaka kujifunza namna gani anaweza kufanya ufugaji wa sungura kibiashara, atafika kwenye shamba darasa letu ambalo litakuwa eneo linaitwa Jumbi, viwanja vya Plani, wilaya ya Kati, Kusini Unguja. Jumbi, viwanja vya Plani, wilaya ya Kati, Kusini Unguja. Kutakuwepo kijana pale ambaye ni mwenyeji wa Zanzibar ambaye atafanya shughuli za Saore katika lile shamba, kwamba wewe unataka kujifunza sungura zinatunzwaje, sungura yako labda anaumwa, sungura yako ni mgonjwa, labda unahitaji kuanza ufugaji wa sungura, unahitaji mbegu, unaweza ukaenda kwa huyu kijana hapo ukapata huduma ya kupata mbegu ambazo zimetoka Saore Company Limited na akakupatia mkataba ukaweza kuanza ufugaji. Hata kama unataka sungura wawili, wewe nenda pale utapata elimu, utaangalia mabanda yanajengwaje na utaanza ufugaji. Kwa hiyo watu wa Zanzibar tulikuwa wanapata shida ya kupata huduma kwa karibu mpaka waje ofisi zetu za Tanga ni mbali kidogo, basi tumeweka kituo chetu hapo sehemu inayoitwa wanaita Jumbi, viwanja vya Plan, wilaya ya Kati, Kusini Unguja. Fika hapo, kuna kijana wetu utawasiliana naye, tutakupa, ukitupigia tutakupa namba yako, utawasiliana naye, utaweza kupata mbegu bora pale uanze ufugaji wa sungura kibiashara. Lakini kama unadai replacement, utapata replacement yako pale. Lakini kama unataka kuuza sungura, unapeleka sungura zako pale, zinapimwa kilo, anatuambia ni kiasi gani umepata, tunamtumia pesa, anakulipa wewe, alafu yeye anatutumia sungura zetu. Na kama ni mkojo, tutamfundisha namna kupima, anapima mkojo, anapata grade, anatuambia sisi, anatubule mkojo, alafu sisi tuta confirm grade, alafu tutakulipa moto. Tunaweza kumlipa mfugaji moja kwa moja au tukamlipa yeye akaweza kumlipa mfugaji. Kwa hiyo mfugaji si kwa wale wa mradi, hata ambao wa nje ya mradi pia wanaweza kafika pale kwa ajili ya kujifunza. Ni shamba darasa kubwa litakuwa pale kwa ajili ya kuhudumia nchi yote ya Zanzibar. Baada hapo mimi ni wakaribishe Saore Company Limited, sisi tupo kwa ajili yenu. Mwaka 2021 tunafanya operation hizo. Operation tatua kero za wafugaji na operation Tajirisha wafugaji wa sungura. Operation mbili zitakuwa zinaenda sambamba, lakini pia tuko kwenye harakati za kufungua shamba darasa jingine kubwa hapo Dar es Salaam ambapo watu watakuwa wanaenda kupata elimu, lakini sio kupata elimu tu, una bidhaa zako utakuwa unapeleka pale zinanunuliwa, lakini sio kununuliwa tu, bali una sungura wako amekufa, unafika kwenye shamba unapata mwingine. Lakini sio bado pia tuko kwenye harakati za kufungua shamba darasa lingine Mwanza, kwa sababu sasa hivi tuna shamba darasa kanda ya Ziwa liko Kagera. Kwa hiyo tutaweka shamba darasa jingine Mwanza ambapo mfugaji atafika kwa ajili ya kujifunza, atafika kwa ajili ya kuuza bidhaa zake. Na pengine shamba darasa jingine inakuwa Dar es Salaam, mfugaji atafika kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kuuza bidhaa zake pale kwenye shamba darasa. Lakini mashamba darasa mengine makubwa ni Tanga na Kilimanjaro ambayo yanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunafanya huduma hizo. Na watu wa Burundi, pelekeni bidhaa zenu kwa Daudi kule Bujumbura. Atapima bidhaa zenu, atatuambia ni kilo ngapi mmepata, tutamtumia pesa within 2 weeks mtalipwa. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wamepeleka bidhaa zao kabla ndani ya wiki mbili zijayo, watakao kuwa wamepeleka bidhaa zao, yani sana sana sungura zimepimwa, tutatuma pesa zenu muweze kulipwa, alafu mkojo ukusanye pale, sisi tutakuja kupima wenyewe kwa kipimo chetu, tutapima na tutawalipa mkojo wenu. Asanteni kwa kunisikiliza, naombeni muwape ushirikiano vijana wetu. Kumekuwa na changamoto kwamba tuna vijana wetu wanatembea mikoani kwenda kufanya mavuno, wakifika huko wafugaji hamtoi ushirikiano. Unatafutwa masaa 3, unatafutwa masaa 4 hauonekani. Unatafuta masaa 5 hauonekani. Vijana wanaondoka bila kupitia, kwa hiyo sasa inakuwa ni changamoto. Ni vizuri ukipigiwa simu kwamba tuletee mavuno sehemu fulani au tu njoo tupokee, tumekuja kuchukua mavuno, ni vizuri mkatoa ushirikiano ili zoezi liweze kufanyika kwa haraka, kwa sababu zoezi linafanyika nchi nzima, linafanyika ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri wafugaji wetu ambao mko ndani ya mradi mkatoa ushirikiano kwa timu yetu ya wataalamu. Kama kuna changamoto yoyote inatokea, ni vizuri mkawasiliana, namba yetu iko wazi ya kampuni, lakini kama mkiona inakuwa bize kidogo, mnaweza mkatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp au ujumbe kwa njia ya SMS, alafu sisi tutaweza kutatua swala hilo. Lakini msiwawekee vikwazo vijana hawa katika utendaji kazi. Wao tumewatuma, ni vizuri mkawapa ushirikiano ili wawe na moyo na wawe na moyo wa kuwahudumia. Baada ya kuwa tumepunguza vijana, sasa hivi tumebaki na vijana wachache ambao ni waadilifu, ambao wanafanya kazi yao kwa umakini sana. Kwa hiyo ni wachache, lakini tunaomba muwape ushirikiano. Kampuni imewaamini, wanafanya kazi yao kwa umakini. Asanteni. Mimi ndo mkurugenzi wa Saore Limited. Changamoto yoyote mfugaji alionayo anipigie simu moja kwa moja. Asanteni kwa kunisikiliza.